Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, kurefusha nywele na kuzuia isikatike. Jinsi ya kufanya ama vifaa tunavyotakiwa kuwa navyo. Leo tutakuwa na yai, mafuta ya castor oil, asali mbichi, kijiko, bakuli na kofia kwa ajili ya kuvaa. Jinsi ya kufanya, unachukua yai lako unalibondabonda kama hivi, unaliweka kwenye sahani hivyo. Baada ya hapo, unachukua mafuta yako ya castor oil unaweka vijiko viwili. Baada ya hapo, unachukua asali yako mbichi unaweka pia vijiko viwili. Ukishamaliza unachanganya mchanganyiko wako huu, unakoroga vyote kwa pamoja. Hivi ndivyo jinsi unavyoonekana mchanganyiko wetu. Baada ya hapo, utahitaji kupaka kwenye nywele. Utapaka kwenye nywele zako. Jinsi ya kupaka mchanganyiko wako, unapaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hivi ndivyo jinsi nywele inavyoonekana baada ya kuweka steaming yako kichwani. Baada ya hapo, utavaa mfuko wako wa rambo ama kofia plastiki kama hii. Vaa ndani ya dakika 30 ama 40. Baada ya hapo, zioshe nywele zako kwa kutumia shampoo. Ukishamaliza zipake mafuta unayotumia. Usipende kutumia moto wa dryer. Ukishamaliza kutumia steaming yako ya asili, unashauriwa kaa ndani ya siku 2 au 3 ndipo utakapoenda saluni, utatumia dryer, moto wa dryer kwa kwenye nywele zako. Pia leo naenda kujibu swali ambalo watu wengi wananiuliza.
Bali anakuja sasa hivi hapa.
Kwa wale wenye nywele nyepesi watumie dawa gani kichwani? Tumia dawa ya Radiant. Kama una nywele nzito unazozifahamu wewe mwenyewe, tumia dawa ya Movit. Kama zinakatika sana, subiri nywele ziote vizuri ndipo utumie, ubadilishe dawa ambayo unatakiwa kutumia kichwani. Asanteni, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu. Nawapenda sana, bye.